Bondia kutoka Tanzania Karim Mandonga ameamua kufanya maamuzi magumu baada ya kuweza kujiita Mike Tyson wa Bongo na kuamua kufanya kitendo ambacho bila shaka alishawahi kukizungumza kwamba hatokuja kufanya, lakini leo yeye mwenyewe ameweza kuingia kwenye utofauti huo, na sio mara ya kwanza kwa baadhi ya watu kama hawa kuweza kusema kwamba hawatakuja kuchora tatuu, lakini hatimaye leo hii Karim Mandonga ameweza kuchora tatuu inayofanana na tatuu ya Mike Tyson ambayo iko usoni, kama ilivyowahi kumtokea msanii almaarufu kabisa kama Rayvanny Vanny Boy. Kwa miaka ya nyuma alikuwa akizungumza kwamba tatuu ya kazi gani, yani hatokuja kuchora, lakini angalia maisha yanavyobadilika. Leo hii tunamuona Rayvanny Vanny Boy na yeye sasa hivi ana tatuu na tayari mambo yameshaweza kubadilika. Sasa pia katika nukuu na kuweza kuhifadhi kwa baadhi ya kumbukumbu, pia Karim Mandonga alisha kulizungumza kwamba yeye anachofanya ni kugawa dozi, lakini masuala ya ubisho, kuchora tatuu wala kutoboa pua na kutoboa masikio ni swala ambalo huwa anawaachia watu ambao tayari wameingia katika mkumbo huo, lakini yeye kama yeye hawezi kufanya tukio kama hilo. So nafikiri kwa sasa hivi amekuwa ni kama victim kwa baadhi ya mashabiki kuweza kuona swala aliloamua kulifanya la kuweza kuchora tatuu, na sio kuchora tatuu bali kuchora tatuu usoni, na tatuu hiyo ikiwa inafanana vile vile na tatuu ya Mike Tyson. Kwa wale ambao hawajaweza kuona, basi picha ndio hiyo hapo, na kama pia umeweza kutembelea akaunti ya Mandonga ya Instagram, pia ungeweza kuona picha halisi inayomwonyesha yeye akiwa ameweza kuchora tatuu halisi kabisa inayofanana na Mike Tyson. Sasa kwa wale ambao wamekuwa wakikubali karia ya Karim Mandonga, kila mmoja amekuwa na opinioni zake tofauti. Kuna watu ambao wameweza kuona kabisa kwamba anapoelekea Karim Mandonga ni kubaya, yani huenda akawa anafanya kwa sababu ya kusherehesha ama kufanya mashabiki waendelee kufurahi, lakini pia kwa upande fulani, kwa baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanamuheshimu na kumchukulia kabisa kwamba ni humble boy, humble man, maana yake ile nafasi ya heshima na utu unaanza kutoka kutokana pia na hivi ambavyo anavyoanza kuvifanya, kwa sababu kuna baadhi ya watu walivyompokea Karim Mandonga na hata yeye mwenyewe alivyojiweka kwamba sio mtu wa pigo kama hizo, lakini sasa hivi ameshaanza kubadilika mdogo mdogo. Kama leo hii ameshaanza na tatuu, kesho na kesho kutwa kuja kumuona Mandonga ametoboa pua ama ametoboa sikio, manake itakuwa sio jambo la kushangaza, kwa sababu yeye tageti yake ni kusherehesha mashabiki. Kwa hiyo leo hii anawafurahisha mashabiki kwa kuchora tatuu, na kesho na kesho kutwa atawafurahisha mashabiki kwa kutoboa sikio ama kutoboa pua. Imekuwa ni maneno ya wadau wengi sana, kila mmoja akiwa na nukuu ya kuweza kuzungumza kile anachokiona kwa Karim Mandonga baada ya kufanya tukio hili la kuchora tatuu inayofanana na Mike Tyson. Sasa kwa ewe msikilizaji na mfuatiliaji ambaye unazidi kuona kabisa kwamba karia ya Karim Mandonga inaelekea vizuri zaidi kwa kuweza kukuza brand, kwamba je, ni sahihi ama unaona ni sahihi kile alichokiamua na kufanyia maamuzi kuchora tatuu usoni, tena sio tatuu pia bali kuchora tatuu ya Mike Tyson. Je, unahisi kulikuwa na maana ama pia kulikuwa na ulazima ama hakukuwa na ulazima? Basi cha msingi ukiwa kama mdau mkubwa na mfuatiliaji pia wa masumbwi ama pia ngumi za kulipwa kwa bondia Karim Mandonga kutokea Tanzania, basi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.